Matumizi ya kusaidia mahitaji mbalimbali maarufu NGAAF ili kuwezesha fedha hizo kusaidia makundi ya watu wasiojiweza mashinani. Mwakilishi wa kike kaunti Busia Catherine Omanyo amesema afisi yake imelemewa na idadi kubwa ya mayatima, wazazi wachanga na makundi mengine wasiojiweza ambao wanataka usaidizi wa kifedha kufadhili biashara zao za kujikimu. Waliofaidika na ufadhili wa masomo wamesifia hazina hiyo.
Ya Women Rep ambayo imemaliza, hii ndio mwaka ya 10 na.
Ni ile environment alikuzwa nayo, na itafika wakati wake pia ataamka na utasema. Mtoto akipata ujauzito hatakani kufukuzwa kwa shule, ang'ang'ane tu mpaka hiyo saa ya kujifungua ndio aende apumzike kidogo, kaa ni miezi 3. Shule zenye zinafukuza hawa wasichana ati kwa sababu mtu amejikwaa kidogo ako na mimba, hiyo ni makosa. So hawa watoto nimefurahia juu ya ujasiri yao, wanataka kurudi. Wamesema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali, so waendelee. Huyu anataka kuwa daktari, dentist. This is a powerful woman.
Tuna furaha sana mama kutuweka mahali hapa kwa siku ya leo. Licha watoto wetu wengi walikuwa wametumwa nyumbani, lakini tumeona Mungu ameuzika, tumepata forms ya NGAAF.
Sisi wengine tumelea watoto yatima, kama mimi niko na yatima 6. Hata nilikuwa nashangaa jana nikipigiwa simu karibu nianguke.
Tangu hii maneno ya kaunti ianze sijawahi pata basari. Leo ndio mara yangu ya kwanza kutoka kwa Mama Catherine. Ninamuombea maisha marefu na aendelee na huyo huo moyo. Mimi nimeishi, mimi nimeathiriwa na mimi nimeishi peke yangu na ninang'ang'ana na mtoto. Huwa nachemsha pombe ndio mtoto aende shule.
Naam, huku taifa la Kenya likizidi kujitahidi kuafikia malengo ya maendeleo endelevu kuhusu usafi, jamii ya Mbeere imejiweka